Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 16 hadi ya 19 na aya 22 hadi ya 27. Ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekwa sharti. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu, nina thawabu, ila ikawa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi. Kwa kuwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama astahilie; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, wenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi!
Maskani zako zapendeza kama nini, Ee Bwana wa majeshi.
Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai.
Maskani zako zapendeza, Ee Bwana wa majeshi.
Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, E Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu.
Maskani zako zapendeza kama nini, Ee Bwana wa majeshi.
Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Huendea kutoka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu.
Maskani zako zapendeza kama nini, Ee Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Maskani zako zapendeza